Dr. Hussein oye! Mheshimiwa Soraga safi! Asanteni sana. Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Ndugu Naibu Waziri wa Maji, Nishati na Madini, ndugu yangu Ali Shaban, waheshimiwa wakuu wa wilaya ya Wete na Micheweni, ndugu Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini, pamoja na ndugu yangu Mwanajuma Majid Abdullah, Naibu Katibu Mkuu. Natambua uwepo wa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Wete na wilaya ya Micheweni. Natambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa bodi, baba yetu mpendwa Major General Osman mstaafu, karibu sana. Natambua uwepo wa balozi wetu, balozi wa Norway nchini Tanzania, ndugu yetu Elizabeth Jackson, karibu sana. Natambua uwepo wa viongozi mbalimbali wakiwemo maafisa wadhamini, mwenyekiti wetu wa kamati ya wizara hii, lakini pia natambua uwepo wa wakurugenzi ambaye yupo mkurugenzi wetu wa ZURA, meneja wa shirika la umeme Zanzibar, lakini natambua uwepo wa wafanyakazi na watendaji mbalimbali wa wizara hii pamoja na shirika la ZECO, wajumbe wa kamati ya usalama mkoa na wilaya mliohudhuria hapa, maafisa mbalimbali ambao ni maafisa waandamizi mliohudhuria, ndugu wafanyakazi wa ZECO, ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, watoto wangu wapendwa, itifaki nimezingatia, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Awali ya yote, na mimi mheshimiwa mgeni rasmi niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia leo hii kufika hapa kwa furaha kubwa sana, lakini na amani ambayo inaendelea kutanda katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa yale mema na mazuri ambayo anatufanyia hasa katika kudumisha masuala mazima haya ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64 ambayo kwa sasa tunatimiza miaka 59. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa sana napenda nikushukuru kwa dhati kabisa kwa ujio wako na kazi kubwa ambayo umeifanya leo hii, ambayo ni kazi ya kihistoria, kazi ya kizalendo ya kujenga na kuimarisha umoja na mshikamano wa wananchi. Hili tunasema sisi tunakushukuru sana kwa sababu jina lako lipo pale, tutalitunza na tutaliheshimu kwa sababu kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya. Lakini kwa upande mwingine nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara. Namshukuru kwa dhati kabisa kwa kazi kubwa sana ambayo anaifanya. Mheshimiwa Naibu Waziri, waziri hayupo, lakini tupelekee salamu zetu kwamba tuko pamoja naye na tunaziona jitihada ambazo tunazichukua siku hadi siku. Kwa aina pekee ni kushukuru Naibu Waziri. Wenzako wamepata fursa hii, wameeleza jitihada hizi ambazo zinaendelea, lakini na sisi tunakushukuru sana sana sana. Wewe pamoja na timu yako yote mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana, tunawaona ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Nakushukuru sana Katibu Mkuu, lakini nimshukuru sana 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 ndugu yangu Mwanajuma Majid. Mlikuwa mnauliza kila siku, mheshimiwa yuko straight forward. Huyu ndugu yangu mimi ndo alionifanya niwe hivi. Alikuwa akikupa kazi yake siku aliyokupa lazima uirejeshe kwa wakati. Kwa hiyo nimekuwa strong women kwa sababu ni mtu mmoja ambaye anapenda kufuatilia, ni mtu mmoja ambaye hapendi kuharibu kazi zake. Kwa hiyo nimerithi kwake ndugu yangu. Nakushukuru sana, leo hii niko hapa, naamini kwamba na wewe mwenyewe umefarajika sana kuniona kwamba natekeleza wajibu wangu bila kuyumba, bila kujali kwamba mimi ni mwanamke nafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu na sheria zilizowekwa kwenye nchi. Lakini jengine zaidi ni washukuru kwa dhati kabisa afisa mdhamini wa wizara hii. Namshukuru sana sana na yeye kwa sababu amekuwa akishirikiana na shirika letu hili. Nimshukuru kwa dhati kabisa mdhamini wa umeme, yupo na yeye, nyanyua mkono tu. Nikushukuru kwa dhati kabisa pamoja na timu yako ya ZECO. Tunaamini kwamba jitihada hizi ambazo mnazifanya Mungu ndiye atakayewalipa. ZECO oye! ZECO safi! Dr. Hussein oye!
Haya ndiyo mapinduzi matukufu ambayo tunatakiwa tuyalinde, tuyahifadhi na tuyatetee kwa nguvu zetu zote. Baada ya kusema hayo, kwa heshima kubwa sana, mimi Mheshimiwa mgeni rasmi tunakushukuru na tunaujali muda. Kwa hiyo kwa heshima kubwa sana sasa naomba nimkaribishe naibu waziri ili aendelee na utaratibu. Baada ya hapo akukaribishe wewe ili uweze kuendelea.